Lakini wakati huu kwenye laini niko na katibu mwenezi wa BAVICHA Taifa, TWAHA Mwaipaya. Habari ya asubuhi.
Salama salama, habari ya majukumu?
Salama kabisa. Habari ya maandalizi kuelekea kongamano la vijana linalotarajiwa kufanyika kesho?
Maandalizi, tunamshukuru Mungu. Kwanza watu wanifahamu, naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, mimi ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Maandalizi yanaendelea vizuri tu, tayari tumeshaanza kuwapokea viongozi mbalimbali. Tumempokea katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa na viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu ya Chadema tayari wameshawasili. Lakini maandalizi yanaendelea vizuri, matangazo yanaendelea, wananchi wana taarifa, wanachama wana taarifa na wana morali. Tayari tumeshapokea watu takribani ya 800 ambao wameshawasili kuja kuadhimisha siku ya vijana duniani. Na niweke sawa, kuna watu wanapotosha sana. Tumekuja Mbeya kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, hatujaja Mbeya kuja kufanya maandamano. Hiyo niweke sawa kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima watu wa mkoa wa Mbeya wajue tumekuja Mbeya kuja kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, na hii ni mara ya tatu. Mwaka 2022 tulifanyia Shinyanga, mwaka 2023 tulifanyia Mwanza, mwaka 2024 tunafanyia mkoa wa Mbeya, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, yuko njiani anakaribia kufika. Mheshimiwa Tundu Lissu muda sio mrefu atawasili kwenye mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani siku ya kesho ambayo yatafanyika katika viwanja vya Ruanda Zovwe. Maandalizi yetu yote yako tayari, vijana wana morali ya kushiriki. Kama ambavyo nilivyosema siku ya kwanza, maandalizi haya yametangazwa na vijana wa Chadema, yani BAVICHA. Mtu pekee atakayeweza kuzuia maandamano haya ni sisi wenyewe vijana wa BAVICHA. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuzuia maandamano haya. Kwa hiyo niwahakikishie watu wote kwamba maandamano, licha ya changamoto ambazo zinaendelea kutokea, lakini sisi tunajiandaa na maandalizi na kila kitu kinaendelea vizuri. Tukutane katika viwanja vya Ruanda Zovwe. Mheshimiwa Godbless Lema bado kidogo anawasili, Mheshimiwa John Heche naye anawasili, yuko njiani, muda mrefu tutampokea.
Pengine tumesikia kwamba kila yanapofanyika masuala ya mikusanyiko, vyombo vya ulinzi na usalama vinataarifiwa, kupewa taarifa kwamba kuna jambo linaendelea. Jambo hilo pengine ndilo muhimu hasa kuliko pengine kongamano lenyewe. Mmetoa taarifa tayari kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana ya taarifa rasmi, ukiachilia mbali haya ambayo wanayasikia kutoka kwa viongozi wenu wa kitaifa?
Tangu tulipotangaza siku ya vijana duniani itafanyikia Mbeya miezi mitatu iliyopita, viongozi wetu wa chama waliandikia barua jeshi la polisi wakitaarifu ya kwamba tutakuwa katika viwanja vya Ruanda Zovwe tukiadhimisha siku ya vijana duniani kuanzia siku ya tarehe 9, tarehe 8 na tarehe 12, siku ya tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 12 yenyewe. Yaani tulipewa ule uwanja kwa siku takriban 3 mpaka 4 kwa ajili ya matumizi yetu, kwa ajili ya kupamba, kuandaa na kufanyia matangazo. Polisi wana taarifa yetu. Sisi Chadema ni chama makini, tunajua wajibu wetu kama chama cha siasa. Tukitaka tufanye tukio letu kubwa hususan kwenye eneo la wazi, lazima tuwataarifu jeshi la polisi na wapate taarifa.
Lakini pia nikitazama mitandaoni kuna taarifa mbalimbali za watu kushikiliwa, lakini pia wengine kuzuiliwa barabarani. Nimeona taarifa kutokea Makambako kama nitakuwa sawa sawa, lakini pia Dar es Salaam naambiwa kiongozi kutoka kundi la wanaharakati Grounders amekamatwa na vijana ambao walikuwa wako safarini, wakijiandaa na safari kuja Mbeya. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Taarifa hizi ni za kweli. Makambako wamemkamata naibu katibu mkuu Zanzibar, baraza la vijana wa Chadema Taifa, na vijana wa Zanzibar wamekamatwa. Lakini Iringa wamekamatwa vijana wa Arusha, vijana wa Mwanza wamekamatwa, wamekamatiwa Iringa. Lakini vile vile Dar es Salaam vijana wa Temeke walikamatwa jana wakijiandaa kuanza safari. Lakini pia vijana wa mkoa wa Mara pia nao wamekamatwa. Huu ni ujinga na ni ushenzi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Jana vijana wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wako Zanzibar, uwanja wa Amani. Vijana kutoka nchi nzima walikusanyika Zanzibar na wamefanya tukio lao kwa amani kabisa. Jeshi la polisi, usalama wa taifa walikuwa wanawalinda. Lakini leo, kesho, vijana wa Chadema tunahitaji tufanye tukio letu, polisi na serikali wanazuia. Sasa kama unawaruhusu vijana wa Chama cha Mapinduzi wafanye, huwezi ukatuzuia Chadema. Tuwaambie kabisa, kama wamewaruhusu vijana wa Chadema wa CCM jana wamefanya, Kama vijana wa CCM wamefanya, ninarudia, hakuna wa kuwazuia vijana wa Chadema wasifanye. Hii nchi sio ya CCM, hii nchi ni Watanzania wote. Kesho tunakwenda kufanya maadhimisho ya vijana kama ambavyo CCM wamefanya jana kule Zanzibar. Hii nchi sio ya CCM, hii nchi wote tunalipa kodi, wote tunaishi hapa Tanzania, wote tunachanga michango katika serikali yetu ya Tanzania, wote tunachochea maendeleo. Hakuna nchi ya baba mkwe hapa. Maadhimisho yatafanywa siku ya kesho katika viwanja vya Rwanda Zovwe. Watu tukutane pale, kama kutupiga watatupigia pale, kama kutufukuza watatufukuzia pale, lakini hatutaahirisha, hatutakimbia wala hatuwezi kuacha kufanya maandamano haya. Lazima tutafanya na tutawakaribisha watu wote. Tukutane katika viwanja vya Rwanda Zovwe. Kipindi cha kulia na kukimbia kilishapita. Sasa hivi sisi wote ni wanaume, hakuna wa kumtisha mwenzake sasa hivi.
TWAHA Mwaipaya, pengine wewe ni kiongozi wa kitaifa, umejaribu kuwasiliana na makamanda wa polisi ambao wamewashikilia vijana wako, wanaeleza sababu au hujaamua, hujafanya mawasiliano nao?
Wanasema wamepewa maelekezo kutoka juu. Hata sisi wenyewe ni viongozi wa kitaifa, sisi wenyewe tumetoka juu. Kwa hiyo kama wao wamepewa maelekezo kutoka juu, na sisi tunatoa maelekezo kutoka juu kwa vijana wetu wa kwamba waendelee na safari, hawataenda kituo chochote cha polisi, watahakikisha wamefika Mbeya kuja kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani.
Lakini
hakuna muda wa kumpigia mtu magoti, hakuna muda wa kumwabudu mtu. Hii nchi ni ya kwetu sote.
Lakini TWAHA Mwaipaya, nikijaribu kufuatilia taarifa ya wale wa Temeke, wapo ndani sasa hivi na wao wanasema waendelee na safari. Wanaendeleaje na safari wakati wako ndani wamekamatwa?
Wakitoka usiku wa manane wataanza safari, wakitoka kesho asubuhi wataanza safari, tutawasubiri. Lakini sisi tunachojua, hata tukikaa mwezi mmoja hapa Mbeya tutawasubiri, watafika safari yao, hawawezi kuishia njiani. Pesa ya matumizi ya kula tutawapelekea, pesa ya maradhi tutawapelekea, watakula watashiba. Tutahakikisha tunakuja Mbeya tunafanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Tutaondoka Mbeya endapo tukifanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Wakituzuia tutakaa nao hapa mwezi mzima hapa, tutafukuzana kila siku ya Mungu.
Kwa hiyo Twaha, unachotaka kunieleza kwamba kama hawatofika, maana kesho jambo hili linaweza lisifanyike, mkawasubiri mpaka watakapofika?
Wasubiri wao, kesho tuna maadhimisho, wao tutawasubiri kipekee tuje tuadhimishe nao. Kesho lazima maadhimisho hapa, tumsubiri mtu. Watu wa Mbeya wako tayari, vijana wa Songwe, Rukwa, nimeshapokea watu zaidi ya 800 wako Mbeya. Maadhimisho yetu yako pale pale. Watu wanapotosha, wanasema tuna maandamano. Sisi hatuna maandamano. Usalama wachunguze, polisi wachunguze, waache kukaa ofisini wanakula viyoyozi, huu ni ushamba. Waende mtaani wakachunguze, waje Chadema watuulize tumetegemea kufanya nini. Kama wanahisi tutafanya maandamano, walete jeshi, majeshi yote walete pale kesho, watakuja kutulinda. Tumekuja kufanya maadhimisho, hatukuja kufanya maandamano. Wasitusingizie wala waachane na huo uhuni ambao wameambiwa.
Asante sana, mimi nikushukuru sana TWAHA Mwaipaya. Labda pengine kwa kumalizia, nini ambacho unawaambia vijana wa Mbeya, wananchi wa Mbeya ambao wanakusikia wakati huu?
Vijana wa Mbeya niwaambieni, wanateseka kwenye mitaa yao, michango imekuwa lukuki, vijana hawana ajira, wanateseka. Kesho njooni tufanye maadhimisho yetu, kwa sababu mmezuiwa, hamna ajira, mna maisha magumu. Mnataka tuje tukutane, tupeane fursa kama vijana, tuzungumze. Watu wa Arusha wape fursa vijana wa Mbeya na maeneo mengine, lakini bado jeshi la polisi inakataa. Tukutane kesho kuanzia saa 3 kamili asubuhi viwanja vya Rwanda Zovwe. Mheshimiwa Tundu Lissu anawakaribisha sana, Mheshimiwa Mbowe anawakaribisha sana, Mheshimiwa John Heche anawakaribisha sana, Mheshimiwa Godbless Lema anawakaribisha sana. Tukutane kesho katika viwanja vya Rwanda Zovwe. Kama noma, wacha ikawe noma.
Mimi ni kushukuru sana katibu mwenezi wa BAVICHA Taifa. Kama kutakuwa na lolote, naamini tutakuwa tunaendelea kupeana taarifa.
Asante sana.
Haya, huyo ni katibu mwenezi wa BAVICHA Taifa TWAHA Mwaipaya ambaye nimezungumza naye hapa kwa njia ya simu kujua kile ambacho kinaendelea, lakini kama ambavyo umesikia amethibitisha kwamba kuna vijana mbalimbali wameshikiliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na taarifa ambayo nilipata kutoka Temeke ni kwamba wamefanya mkusanyiko bila kuwa na kibali. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeipata. Tunasonga mbele na Weekend Special. Jina langu ni Anthony Komba.